Ina maana yale yanayofanya na baadhi ya madai, baadhi ya walimu, kwamba mtu akishajua akajiona yeye ni mtu ghali mno, kwa sababu anajua Allah amempa ilmu, mtunuku ilmu, akaona kwa kuwa na ilmu hiyo basi yeye amekuwa ghali. Sasa amekuwa ghali, labda huenda kama kuliko hata wanasiasa. Unajua wanasiasa mnakuwa nao mitaani, wanapita mitaani, wanapita wanaingia vichochoroni, hiyo kwenye tope mtakuwa nao, kwenye shughuli mbalimbali za misiba, shughuli za harusi na kadha, yupo mko pamoja. Hata kama mvua itanyesha, mtaweka viti katika maji naye atakaa. Lakini kesho mkishampa kura, yeye tayari akaenda akatawazwa, akawa yeye ameapishwa sasa kuwa ni mheshimiwa sasa. Basi baada ya hapo sasa imekuwa ndo amjuani tena. Vile vichochoro alikuwa anapita, yani hata siweke pita, hata ukiangalia kichochoro kile, sifahamiana, amekuwa ghali, hapatikani hiyo bwana. Basi hata kuja kuwasalimia, hata ukimpungia tule mkono kama ndo unampungia, ah, mheshimiwa hali yako, aoni bwana. Huyu si ndio anakunywa naye uji huyu na kachori huyu, siku zile anatafuta kura, sio huyu ndio huyo huyo. Lakini sasa amekuwa ghali, hapatikani bwana. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa wanasiasa, sio utaratibu wa madai na mashekhe. Huyu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia ile tawadhu yake, ule unyenyekevu wake. Huyu ni nabii wa Allah, ametumwa huyu ni imamu al-anbiya wal mursalin, si mfahamiana eh? Lakini anga ameteremka, amemfuata mtu ya kumfundisha. Sasa wewe ukiwa dai usiwe ghali, bali inatakiwa kwamba wewe watafute watu waelekeze, wewe wafundishe, manake unawatoa minashirki ila tauhid, unawatoa min ad-dalal ila al-huda, min al-bid'a ila sunna, wafati wadhi. Usiwe shekhe amekuwa ghali bwana, shekhe ghali. Kwa kuna watu wengine wanakuja hapa wanasema bwana, nataka kuonana na shekhe bwana, nataka kuonana na shekhe bwana. Shekhe kwani shekhe amekuwa ghali, milango iko wazi, wewe njoo tu bwana, wewe njoo. Wengine wanalalamika, sasa shehe mbona unakuwa mwepesi mwepesi bwana, shehe unakuwa mwepesi mwepesi. Ah, ya kwani mimi mwanasiasa bwana? Mimi sio mwanasiasa. Sio wewe. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akimfuata, hata ukimkuta amelala chini ya mkungu, basi hapo hapo ukimwamsha shughuli zinaendelea kama kawaida. Sasa huu ghali Abu Yasiri unatoka wapi? Huu ghali mnaokota wapi? Mnaokota okoteza mambo ya watu ambao sio sisi, mnataka kuyatia katika dini. Hii si sawa.